Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, habari za kimataifa, na kubwa zaidi ni ushindi wa Trump. Tunafahamu kinachoendelea Mashariki ya Kati, vita kati ya Israel na Hamas, na kubwa zaidi ni kwamba Hamas wamemchimba mkwala Trump na kundi hilo limetoa onyo, lakini kubwa zaidi ni kwamba kundi la Hamas limefunguka juu ya taarifa za ushindi wa kiti cha urais wa Marekani kwa Trump na kusema kuwa ushirikiano wao na utawala huo mpya utaamuliwa na msimamo wake juu ya watu wa Palestina. Kubwa zaidi tutaangalia kiundani zaidi wanamaanisha nini, lakini pia kuna mengi mno ya kuweza kuyatambua. Tunafahamu ya kwamba uchaguzi wa urais wa Marekani ni moja kati ya chaguzi ambazo huwa zinatikisa dunia nzima. Kila mmoja anakuwa na hamu ya kutaka kufahamu nani ataibuka mshindi. Kamala Harris amepigwa chini na Trump ameshinda, lakini kubwa zaidi ni kwamba je, ushindi wa Trump unamaanisha nini kwa Ukraine? Tunafahamu vita vya Urusi na Ukraine ambavyo vinaendelea, lakini katika moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavizungumza hata kwenye kampeni zake Donald Trump ni kuhusu vita kati ya Urusi na Ukraine. Alishawahi zungumza ya kwamba simu moja tu ambayo anaweza akapiga huko Urusi kwa Vladimir Putin inaweza ikamaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini pia vipi Mashariki ya Kati? Tumeona Mashariki ya Kati Israel inapambana dhidi ya Hamas huko Gaza, lakini pia Israel inapambana dhidi ya kundi la wanamgambo la Hezbollah huko Lebanon. Lakini wakati hayo yakiendelea, washirika wao pia kutoka Yemen, Wahouthi wamekuwa wakipambana na Israel. Lakini pia tumeshuhudia hapa katikati uwezekano wa kuibuka vita kati ya Iran na Israel ukiwepo, na Iran bado hajajibu shambulizi lake ambalo hapa juzi ilikuwa inasadikika kwamba ndani ya saa 72 zijazo atashambulia Israel, lakini jambo hilo halijatokea. Lakini mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei alizungumza kwamba Iran itajibu shambulio ambalo Israel walilifanya, lakini pia alitoa onyo kwa washirika wa karibu wa Israel ambao ni Marekani kwa ukatili ambao wanaufanya Marekani pamoja na Israel. Hiyo ni Mashariki ya Kati, lakini pia vipi kuhusu Uchina, China? Tunafahamu ya kwamba China na Marekani wapo katika mzozo mkubwa mno kibiashara, kiuchumi. China imekuwa ikiinyima sana usingizi Marekani. Kiteknolojia pia China inavumbua teknolojia mpya kila kukicha. Ukija kwenye mambo ya zana za nyuklia, vitu kama hivyo vingi mno vimekuwa vikimnyima usingizi Marekani. Lakini pia tuone ushindi huu na hiki ambacho Hamas wamekizungumza kina maana gani kwa Rais Donald Trump. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kurudi kwa Donald Trump katika ikulu ya White House kunatazamiwa kuunda upya sera ya kigeni ya Marekani na kuahidi mabadiliko yanayoweza kutokea katika nyanja mbalimbali kama vita na hali ya kutokuwa na uhakika katika sehemu mbalimbali za dunia. Nimekuambia uchaguzi wa Marekani una affect sehemu kubwa ya dunia. Wakati wa kampeni yake, Trump alitoa ahadi pana za kisera, mara nyingi akikosoa maelezo mahususi kwa kuzingatia kanuni za kutoingilia kati na kulinda biashara au kama anavyoiweka Amerika kwanza. Ushindi wake unaashiria mojawapo ya usumbufu mkubwa unaoweza kutokea katika miaka mingi katika mtazamo wa Washington kuhusu masuala ya kigeni katikati ya migogoro sambamba. Tunaweza kuweka pamoja baadhi ya mbinu zake zinazowezekana kwa maeneo tofauti kutoka kwa maoni yake kuhusu kampeni na rekodi yake utendaji kazini kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021.
Urusi, Ukraine na NATO. Wakati wa kampeni, Trump alisema mara kwa mara kwamba anaweza kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine kwa siku moja tu. Alipoulizwa jinsi gani, alipendekeza kusimamia mpango huo, lakini alikataa kutoa maelezo maalum. Lakini alisema kwa simu moja tu, kwa siku moja anaweza kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Karatasi ya utafiti iliyoandikwa na wakuu wawili wa zamani wa usalama wa taifa wa Trump mwezi Mei ilisema Marekani inapaswa kuendelea na usambazaji wake wa silaha kwa Ukraine, lakini kuweka msaada huo uwe na masharti ya Kiev kuingia katika mazungumzo ya amani na Urusi. Ili kuishawishi Urusi, nchi za Magharibi zingeahidi kuchelewesha kuingia kwa Ukraine katika NATO. Washauri wa zamani walisema Ukraine haipaswi kukata tamaa ya kupata eneo lake lote kutoka kwa uvamizi wa Urusi, lakini inapaswa kujadiliana kwa kuzingatia mstari wa mbele wa sasa. Wapinzani wa Trump wa chama cha Democratic wanaomtuhumu kwa kujihusisha na rais wa Urusi Vladimir Putin wanasema mbinu yake ni sawa na kujisalimisha kwa Ukraine na itahatarisha Ulaya yote. Amesema mara kwa mara kipaumbele chake ni kumaliza vita na kumaliza uchakavu wa rasilimali za Marekani. Ukiangalia anasema kwamba haijulikani wazi jinsi karatasi ya washauri wa zamani inawakilisha mawazo ya Trump mwenyewe, lakini kuna uwezekano wa kutupa mwongozo wa aina ya ushauri atapata. Mtazamo wake wa Amerika kwanza wa kumaliza vita pia unaenea kwa suala la kimkakati la mustakabali wa NATO, muungano wa kijeshi wa kimataifa kwa moja kwa moja kwa wote ulioanzishwa baada ya vita vya kidunia vya pili, hapo awali kama ngome dhidi ya NATO, Umoja wa Kisovieti. NATO sasa inahesabu nchi 32 na Trump kwa muda mrefu amekuwa mkosoaji wa muungano huo, akishutumu Ulaya kwa uhuru wa kutekeleza ahadi ya Amerika ya ulinzi. Ikiwa kweli angeondoa Marekani kutoka NATO, ambayo ingeashiria mabadiliko makubwa zaidi katika uhusiano wa ulinzi wa Atlantic katika karibu karne moja, bado ni suala la mjadala. Baadhi ya washirika wake wanapendekeza kwamba msimamo wake mkali ni mbinu tu ya mazungumzo ya kuwafanya wanachama kufikia miongozo ya matumizi ya ulinzi ya muungano. Lakini ukweli ni kwamba viongozi wa NATO watakuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu ushindi wake unamaanisha nini kwa mustakabali wa muungano huo na jinsi athari zake za kuzuia zinavyochukuliwa na viongozi wenye uhasama. Kuhusu Mashariki ya Kati, ni sawa tu na Ukraine. Trump ameahidi kuleta amani Mashariki ya Kati, akimaanisha kuwa atamaliza vita vya Israel na Hamas huko Gaza na vita vya Israel na Hezbollah nchini Lebanon, lakini hajasema kwa jinsi gani. Amekuwa akisema mara kwa mara kwamba kama angekuwa madarakani badala ya Joe Biden, Hamas isingeshambulia Israel kwa sababu ya sera yake ya shinikizo la juu dhidi ya Iran ambayo inafadhili kundi hilo. Kwa upana, kuna uwezekano Trump angejaribu kurejea kwenye sera hiyo ambayo ilishuhudia utawala wake ukiondoa Marekani kwenye mkataba wa nyuklia wa Iran, kuweka vikwazo zaidi dhidi ya Iran na kumuua Jenerali Qasem Soleimani, kamanda mwenye nguvu zaidi wa kijeshi wa Iran. Katika ikulu ya White House, Trump alipitisha sera kali zinazoiunga mkono Israel, akiitaja Jerusalem kuwa ni mji mkuu wa Israel na kuhamisha ubalozi wa Marekani huko kutoka Tel Aviv, hatua ambayo ilitia nguvu kanisa la Kiinjili la Kikristo la Trump, kundi kuu la wapiga kura wa Republican. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alimtaja Trump kuwa rafiki bora zaidi ambaye Israel imewahi kuwa naye katika ikulu ya White House, lakini wakosoaji wanasema sera yake ilikuwa na asali ya kudhoofisha ukanda huo. Wapalestina walisusia utawala wa Trump kwa sababu ya Washington kutekeleza madai yao kwa Jerusalem, mji ambao unaunda kitovu cha kihistoria cha maisha ya kitaifa na kidini kwa Wapalestina. Walitengwa zaidi wakati wa Trump alipoanzisha kile kinachojulikana kama makubaliano ya Abraham, ambayo yaliona makubaliano ya kihistoria ya kurejesha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Israel na nchi kadhaa za Kiarabu na Kiislamu. Walifanya hivyo bila Israel kulazimika kukubali taifa huru la baadaye la Palestina pamoja nayo, kinachojulikana kama suluhisho la serikali mbili, ambayo hapo awali ilikuwa sharti la nchi za Kiarabu kwa makubaliano kama hayo ya kikanda. Nchi zilizohusika badala yake zilipewa ufikiaji wa silaha za hali ya juu za Amerika kama malipo ya kuitambua Israel. Wapalestina waliachwa katika moja ya maeneo yaliyotengwa zaidi katika historia yao na mamlaka pekee ambayo inaweza kutumia nguvu kwa pande zote mbili katika mzozo, ikizidi kudhoofisha uwezo wao, kwani waliona ni kujilinda mashinani. Trump alitoa kauli kadhaa wakati wa kampeni akisema anataka vita vya Gaza viishe. Amekuwa na uhusiano mgumu wakati mwingine ambao haufanyi kazi nzuri na Netanyahu, lakini kwa hakika ana uwezo wa kumpa shinikizo. Pia ana historia ya uhusiano mkubwa na viongozi katika nchi muhimu za Kiarabu ambazo zina mawasiliano na Hamas, lakini haijulikani ni jinsi gani angepitia kati ya nia yake ya kuonyesha uungwaji mkono mkubwa kwa uongozi wa Israel huku pia akijaribu kuhitimisha vita. Washirika wa Trump mara nyingi wameonyesha kutotabirika kwake kama mali ya kidiplomasia, lakini katika Mashariki ya Kati yenye ushindani mkubwa na tete katikati ya mgogoro ambao tayari wa idadi ya kihistoria, ni mbali na wazi jinsi hii ingefanyika. Trump atalazimika kuamua jinsi au kama kuendeleza mchakato wa kidiplomasia uliokwama ulioanzishwa na utawala wa Joe Biden ili kupata usitishaji wa mapigano Gaza ili kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Hiki ndicho ambacho wengi wanatarajia kuona atafanya jambo gani Mashariki ya Kati, vita kati ya Israel na Hamas. Lakini kama nilivyokuambia kwamba Hamas wamemchimba mkwala Trump baada ya ushindi. Ameshinda katika majimbo kadhaa na kurejea tena ikulu ya White House katika kile kinachojulikana kama urejeo mkubwa zaidi wa kisiasa katika historia, na viongozi wengi wa ulimwengu akiwemo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamempongeza Trump. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Hamas imetoa taarifa. Taarifa hiyo ambayo Hamas wametoa imeweka nukta 5 kwa Trump ambazo ni pamoja na matakwa ya kukomesha upendeleo wa kipofu dhidi ya utawala wa Kizayuni. Msimamo wetu kuhusu utawala mpya wa Marekani unategemea misimamo na tabia yake ya kivitendo kwa watu wa Palestina, haki zao halali na sababu zao za haki, ilisema taarifa hiyo iliyoripotiwa na shirika huru la habari la Palestina. Hii ni habari kubwa mno. Tunafahamu kinachoendelea huko Palestina, Gaza, idadi ya watu waliopoteza maisha ni wengi sana. Watu waliopoteza maisha tangu mzozo kuibuka, Israel kuanza kujibu mashambulizi ambayo Hamas waliyafanya huko Israel na kupelekea vifo vya watu 1,200. Ilikuwa ni idadi ya watu 1,200, lakini wengine wakachukuliwa kama mateka. Hadi hivi sasa ni watu zaidi ya 43,000 wameuawa, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Kwa hiyo ni watu wengi wamepoteza maisha, lakini kubwa zaidi ni kwamba Hamas imezungumza na kusema kwamba ushirikiano wao na rais mteule wa Marekani wa sasa Trump utategemea ni namna gani ambavyo Trump atakuwa na msimamo wake juu ya watu wa Palestina. Lakini kama tulivyoangalia hapo nyuma, msimamo wa Trump Mashariki ya Kati, alizungumza na kusema kwamba matazamio yake ni kumaliza vita hivyo huko, tunasema ni kumaliza vita huko au mizozo ambayo inaendelea Mashariki ya Kati. Lakini kwa upande wa vita kati ya Urusi na Ukraine, alisema kwa siku moja tu ana uwezo wa kumaliza vita hivyo. Lakini Hamas katika taarifa ambayo wameitoa Wanasema kwamba utawala ambao unakuja huu wa Trump lazima ufanye kazi kwa umakini kusimamisha vita baada ya kuripotiwa kumtaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kumaliza mzozo huo wakati atakapoapishwa Januari 20 ikiwa atachaguliwa, kulingana na Fox Habari. Kwa kuzingatia matokeo ya awali ambayo Trump tayari ameshinda, wakatoa taarifa hiyo. Lakini kubwa kama nilivyokuwa nazidi kukuhabarisha hapa, jambo lingine ambalo inatakiwa ulifahamu zaidi kuhusu hiki ambacho kinaendelea. Tumezungumzia hapa kuhusu mambo makubwa ambayo ushindi wa Trump atakwenda kuangalia zaidi. Nimezungumzia kuhusu Mashariki ya Kati, lakini pia tumezungumzia kuhusu China. China na biashara. Mtazamo wa Amerika kwa Uchina ni eneo lake muhimu zaidi la kimkakati la sera ya nje na ambalo lina athari kubwa zaidi kwa usalama na biashara ya kimataifa. Alipokuwa ofisini, Trump aliitaja China kuwa mshindani wa kimkakati na akaweka ushuru kwa baadhi ya bidhaa za China ambazo zinaingia Marekani. Jambo hili liliibua ushuru wa tit for tat na Beijing kwa bidhaa za Marekani. Kulikuwa na juhudi za kumaliza mzozo wa kibiashara, lakini janga la COVID lilifuta uwezekano huu na uhusiano ukazidi kuwa mbaya zaidi, kwani rais wa zamani aliita COVID virusi vya Uchina. Wakati utawala wa Biden ulidai kuchukua njia ya kuwajibika zaidi kwa sera ya Uchina, kwa kweli iliweka ushuru mwingi wa enzi ya Trump kwa uagizaji. Sera ya biashara imehusishwa kwa karibu na mitazamo ya wapiga kura wa ndani nchini Marekani kuhusu kulinda kazi za uzalishaji wa Marekani. Ingawa sehemu kubwa ya ajira za muda mrefu zinazopungua katika tasnia za jadi za Marekani kama vile chuma, zimekuwa zikihusu mabadiliko ya viwandani na uzalishaji kama vile ushindani wa kimataifa na baharini. Trump amemsifu rais wa China Xi Jinping kama mwenye kipaji na hatari na kiongozi mwenye ufanisi ambaye anadhibiti watu bilioni 1.4 kwa ngumi ya chuma, sehemu ya kile wapinzani walichokitaja kama sifa ya Trump kwa madikteta. Rais huyo ameonekana kuwa na uwezekano wa kuachana na mtazamo wa utawala wa Biden kwa kujenga ushirikiano imara wa usalama wa Marekani na nchi nyingine za kikanda katika jitihada za kuidhibiti China. Marekani imedumisha usaidizi wa kijeshi kwa Taiwan inayojitawala yenyewe ambayo China inaona kama jimbo ambalo limejitenga ambalo hatimaye litakuwa chini ya udhibiti wa Beijing. Trump alisema mnamo Oktoba kwamba ikiwa atarejea ikulu ya White House hatalazimika kutumia nguvu za kijeshi kuzuia kizuizi cha Wachina kwa Taiwan kwa sababu Rais Xi alijua kuwa ana kichaa na angeweka ushuru wa kupooza kwa bidhaa za Wachina ikiwa hilo limetokea. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi kwa habari mbalimbali, endelea kwa karibu nasi na tuachie maoni yako kwa habari mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuhabarisha.